Tasnia ya burudani nchini Tanzania imepata msiba mkubwa kabisa. Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Tanzania, Godfrey Mungereza, amefariki dunia. Taarifa hiyo imethibitishwa na msemaji mkuu wa serikali ambaye vile vile ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Abbas, ambaye ameandika katika Instagram yake akisema, nimelazwa General hapa Dom, ila kila kitu kitaenda sawa kuhusu tamasha, na pambana. Ni message ya mwisho niliyoipokea juzi Jumanne saa 5:02 usiku kutoka kwa kakaangu Godfrey Mungereza, katibu mtendaji wa BASATA. Leo hatunaye tena katika dunia hii, ametutoka. Tumuombe sana Mola ampe pumziko la amani la milele. Kwa hiyo kama unavyoona hapa, kwa mujibu wa katibu mkuu wa Wizara ya Habari na vile vile msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas, ni kwamba mawasiliano na Godfrey Mungereza yalifanyika Jumanne usiku na akamhakikishia kwamba bila shaka ataungana nao katika tamasha la Serengeti Music Festival ambalo linafanyika tarehe 26 Disemba 2020. Sasa mpaka sasa hivi kutokana na msiba huu sijui kama litafanyika, na tusubiri tu tamko kutoka kwa msemaji mkuu pamoja na wizara yenyewe. Na kuhusiana na msiba huu, kikweli umepokelewa kwa majonzi makubwa sana na wasanii mbalimbali nchini. Sofa wasanii mbalimbali wametuma salamu zao za rambirambi. Miongoni mwa waliotuma salamu zao ni pamoja na Gigy Money ambaye ameandika, kwa nini Arusha ulikuja kunishika bega ukasema niongeze bidii? Da, binafsi nimeumia, kumbe ndio ulikuwa unaniaga baba. Da, Mheshimiwa Mungereza, nyie roho inauma. Akaweka emoji hizi za kulia. RIP Yesu wangu. Nandy pia naye amemlilia Mungereza akisema, babu yangu jamani, nimeumia, nimeshtuka. Kwa nini jamani? Mshauri wangu, mshauri wa wasanii wote jamani, mipango yote ile jamani, nenda baba, nenda babu yangu kipenzi, RIP. Diamond Platnumz naye ametuma salamu zake za rambirambi kuonesha kushtushwa na kifo cha Mungereza. Akasema, da, nakosa hata cha kuandika. Mkuu, si juzi tu tulikuwa Arusha, ulikuja kutuunga mkono kwenye tua yetu ya Tumewasha na Tigo, leo hii umetangulia. Da, inshallah Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi, amen. Ni msiba ambao kikweli umewasikitisha watu wengi sana, kwa sababu kama ambavyo umeona Mungereza alikuwa na sifa kubwa sana ya kushiriki katika matamasha mengi sana ya wasanii. Mara nyingi sana alikuwa anahudhuria launch za bidhaa, launch za katika matamasha mbalimbali, si kuzindua album, tamasha fulani. Amekuwa akiwaunga mkono sana wasanii mbalimbali, na mara nyingi sana amekuwa ni mshauri wa wasanii, na hata wale ambao walikuwa wanakosea, kulikuwa kuna namna yake ambayo alikuwa ana busara katika kuongea nao. Hakuwa mtu wa kupanic, hakuwa mtu wa kukasirika, na mara nyingi alikuwa available. Kwa waandishi wa habari wanamfahamu vizuri kwamba muda wowote ukimpigia atakupa ushirikiano, utaongea na atakujibu kila ambalo ungependa kulijua kutoka kwake. Kwa hiyo kiukweli Tanzania imepata pigo kubwa sana kuweza kumpoteza mtu muhimu sana na aliyekuwa na ushirikiano, mlezi wa muziki wa Tanzania. Ndio maana kiukweli wasanii wengi sana watasikitika, wanasikitika kwa sababu Mungereza alikuwa karibu nao mno. Basi nasi tuseme pole sana kwa familia kwa kuondokewa na mpendwa wao. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.